Hii hapa ni Ga Power TV, subscribe, like, comment na kushare wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Mimi naitwa Gachens Kivuruge, nipo na Nazda Boy, lakini pia nipo na Nandy wa Kempu. Nazungumza nao, napiga nao mastori mawili matatu machache kuhusiana na kitu ambacho kipo, lakini pia kuhusiana na taarifa ambazo pengine utakuwa ulikuwa hauzifahamu kutoka kwao 100%. Habari ya kwako?
Salama ndugu yangu.
Kama kawa, lakini yes, wanakuitaga Nazda Boy, labda pengine waga na majina yako ambayo ni ya kitofauti zaidi hatuyaelewi, ni yapi kwanza?
Alhamdulillah. Mimi kwa majina huwa naitwa Rafael Rafan.
Rafael Rafan, jina fulani hivi ambalo ni la Kiislamu. Wewe ni Muislamu uhalisia?
Yes, mimi ni Muislamu. Yeah.
Kwa maana gani labda inakuwa ni Rafael?
Mimi sijui, unajua unaposlimu lazima uwe na jina la Kiislamu. Nilipendelea sana Rafan. Rafael sio Kiislamu kivile, lakini Rafan ni Kiislamu ndo yenyewe.
Ni jina la kujipachika au ni jina ambalo labda utakuwa umepewa na watu ambao wanaweza wakawa kama mnashirikiana nao kwenye dini moja,
Mke wangu alipenda hiyo akawa amenigea hiyo.
ambaye ni Nandy wa Kempu,
Amna. Mke wangu ambaye yupo huko Marekani.
Marekani, Muislamu pia?
Ya Muislamu.
Ko kwenye kukutana naye labda uliamuaga kuingia kwenye dini ya Kiislamu au yeye ndo atakuwa amekukuta?
Yaani ni kwamba yeye kwanza familia yake yote ni Waislamu na mimi katika familia yangu kuna Wakristo pia kuna Waislamu. Kwa ni kama kitu cha familia vile.
Ko ni shughuli ya familia.
Yes, japo nilikuwa sipo, yani nilikuwa sipo Muislamu kivile, lakini yeye ndo alifanya imani ya Kiislamu iwe zaidi. Ndio.
Sawa, asilimia kubwa watu ambao wanakuwa wanatutazama, lakini pia watu ambao wanakuwa wanatazama mziki wa kwako kwa ujumla kwa jicho la tatu, wanaaminiki kwamba Nazda Boy ni msanii, lakini pia tofauti na kuwa msanii huwaga na vitu vyake vya private. Natamani kufahamu labda kiuhalisia wewe ni kijana kama wa umri gani?
Mimi nipo labda nikisema early 20s watu wanaelewa. Nipo kwenye maishirini na yani humo humo kwenye maishirini.
20. Unachezea kwa 20.
Huko huko kwenye maishirini.
Kwa haiwezi ikawa kama 21, 22 au 19.
Yaani ni wao sasa, lakini nimeshatoka kwenye 10 na zimeshakuwa kwenye maishirini.
Ni 20.
Yaani inaweza ikawa 20 na ngapi mpaka kwenye 29. So bado zipo kwenye maishirini hivyo hivyo.
Sawa bana, kiuhalisia ni msanii fulani hivi kabisa ambaye ametokea Marekani lakini yupo hapa camp kwa muda. Labda itakuchukua kama muda gani hivi kwenye kurudi tena
Kurudi huku ama kule?
kule?
Kule hainichukui muda kivile, kwa sababu mwaka ujao ndo na mpango wa kukaa huku miezi misita hivi. Kwa lazima nikarudi kule, niingie kwenye shughuli zingine, shughuli za hapa na pale. Yes.
Lakini pia ningetamani kufahamu kwa upande wako labda kipi ambacho kinaweza kikawa kama kilikuleta hapa uhalisia zaidi, maana ili hatujawahi kuliongelea sehemu yoyote. Ilikuwa ni project ambayo ulikuja kufanya au
Yes, zilikuwa ni project sana sana kwa sababu kuna interview ambayo tuliwahi kupiga, lakini sikumbuki interview gani, tukiwa na director Tolo ambaye yupo kama management yangu pia. Yeah, kwa of course nilikuwa sana focus kwenye kazi zangu mimi na kazi za muziki kijumla, ni na kundi yangu hivyo.
inakuwa iko hivyo?
Yeah.
Sawa bana, tusimchoshi Nandy wa Kempu. Hii hapa ni Ga Power TV, subscribe, like, comment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Kama ndo mara kwanza kabisa utakuwa umetembelea channel hii. Mimi naitwa Gachens Kivuruge, nipo na Nazda Boy, lakini pia nipo na Nandy wa Kempu upande wa pili kule upande wa kushoto. Habari ya kwako?
Nzuri.
Usalama upo? Lakini hagachu ni Kiingereza fulani hivi ambacho mtakuwa mmekiunda kwenye timu yenu au hii uaga ipo tu kiuhalisia ya Marekani?
I got you. Mwenyewe si unaelewa. Unaelewa kundi langu. Ni I got you.
Hagachu.
Muda wote. Yeah.
Kuna kipindi fulani ulikuwa unaimba. Hii ndio inaweza ikawa kama sababu ambayo ilikukutanisha na Nazda Boy au mmekutana tu kwenye shughuli zingine tofauti tofauti, labda tukiachia mbali kukutana studio pale
Ni hizo shughuli za muziki hivi.
za muziki.
Yeah.
Sawa, kwa mtu ambaye labda pengine anaweza akatamani sasa kufahamu kiuhalisia 100% kwa kuthibitisha Nazda Boy labda ni mtu wa aina gani kwa Nandy wa Kempu?
Nazda Boy. Ni mume wangu.
Ni mume wako.
Yeah.
Ukizungumzia mume, ina maana mtu fulani hivi kabisa amemweka mtu ndani. Ndio hivyo uhalisia au?
Yeah, ndo hivyo.
Ndio hivyo. Nazda Boy pia unaipitisha au ipo vipi ndugu yangu? Unalipitisha au? Maana kuna zile ndoa za kwenye kazi, lakini pia kuna zile ndoa za kawaida. Hii labda ipo kikazi zaidi au inakuwa ni yenyewe uhalisia?
Samahani. Ni uhalisia. Ipo real.
Ipo real.
Ni ukweli.
Yeah.
Haya.
Kwa upande wako na wewe pia unasemaje? Na mimi nakuuliza sasa, ni ya ukweli
Ai, mimi sijui blaza. Sijui.
au tuiache kama ilivyo? Na ndio unasemaje, labda tuiache kama ilivyo au ipo vipi?
Yaani muache kama ilivyo tu. Mwe mnazumuzumu. Yeah.
Kwa anayejua ni nani kati yenu nyinyi wawili?
Sisi wote tunajua.
Nyinyi wote wawili. Mbona kama mmoja ni kama anapitia kushoto hivi?
Hajapitia nani kushoto. Sema kama nasikia aibu. Yeah.
Kwa anaona aibu, unaona aibu?
Aibu. Sisikia aibu. Sisikia aibu. Ni kwamba sipo kivile.
Haupo. Haupo kwenye ndoa, haupo kwenye mahusiano. Maana kuna ndoa na kuna mahusiano kawaida.
Nipo kwenye ndoa. Ya, nipo kwenye ndoa lakini simo.
Au mwaje sasa ndugu yangu, mbona kama unatuchanganya?
Yani wewe umeniulizia kama
Upo haupo? Ina maana upo haupo?
Ipo katikati.
Upo kama haupo.
yani blaza mambo. Sema ndo hivyo tu.
Kwa tuache kama yalivyo.
Sema ndo hivyo ashaongea, naona sina kipingamizi nini, lakini
Sawa bana, kwa upande wako labda ulitamaniji kuja kuwa kama na wake wangapi hivi? Kindoto ndoto sasa kama Nazda Boy.
yani sema mke wangu ashakataa. Lakini niliwahi kumwambia nataka kuwa na wake kama wanne hivi, tano, mke wangu akakataa.
Lakini yeye akaruhusu kama wangapi hivi? Maana Muislamu kidogo ni kama ana sijui kama anaruhusika kama ndio hivyo.
Yani katika dini ya Kiislamu ipo wanne inaruhusiwa, lakini pia ni makubaliano ya wewe na mke wako. Sasa mke wangu hata mmoja yani amekataa kiufupi.
Hataki wanyongeze.
Hataki, yani hataki.
Na we mara baada ya kusikia kwamba amekataa ndo ikawa vipi sasa kwa upande wako kama maamuzi?
Ndio ikawa hivyo blaza. Ndio ikawa hivyo.
Kwa ikawa kama ilivyo. Nandy wa Kempu, labda kwenye ndoto zako ulitamaniji kuja kuwa kama mke wangapi hivi kwenye ndoa?
Wa pili mwisho tu. Yeah.
Kwa hapa utakuwa umeridhika kwa 100%.
Nimeridhika.
Ha. Lakini pia kuna taarifa fulani hivi ambazo zinakuwa zinasemekana na watu wengi kwamba Nazda Boy na Nandy wa Kempu ni watu ambao kidogo ni wasanii. Ile ni ndoa ya kisanii. Ni kama Mondi na Zuchu, kuna muda watakuwa wanazinguana, kuna muda tena watakuwa wanarudishana. Ni kama haitodumu. Ila labda unaizungumziaje kwa machache kwanza kwa kuambia watu ambao pengine wanakuwa wanazungumza mengi?
Yani mimi ni kwamba ndoa yani real. Real I mean watu wote watajua. Watajua. Na sidhani kama ikiwa real itakuwa kama ya Diamond na Zuchu sijui nini, hamna. Ikiwa hivyo ina maana hamna real, hamna, yani kila kitu ni kama michezo michezo. Na ndo kama ninavyoona mimi hapa. Sijaona kitu real kivile, hapana.
Kwa ili kitu kije kuwa really, labda inabidi kitu gani kifanyike?
I mean, mtu kama mimi hapa ni makubaliano ya mimi na mke wangu. Kwa sababu kwanza na mheshimu sana mke wangu, nampenda. Kwa hiyo yeye akishazingua, sidhani kama mahusiano ya nje inaweza ikawa real kwangu mimi kama mke wangu hajakubali. Ina maana akishakubali kwamba sawa mume wangu sawa, basi yawezekana kwamba hata mahusiano ya nje inaweza ikawa hata real. Yes.
Sawa, hivi Nandy wa Kempu, labda kwa mtu ambaye angetamani kufahamu zaidi, mnaishi pamoja au ipo vipi?
Yani mimi kwangu mimi binafsi sidhani kama tunaishi pamoja. Labda muulizie
Kwa upande wako Nandy, unaishi vipi? Labda mnaishi pamoja au kila mtu anakuwa anaishi sehemu yake?
Kila mtu anaishi sehemu yake.
Kila mtu anaishi sehemu yake, kwa mpo tu kwenye mahusiano kawaida.
Yeah.
Ha. Sawa bana, hii hapa ni Ga Power TV. Subscribe, like, comment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Kama ndo mara kwanza kabisa utakuwa umetembelea channel yetu hii hapa. Mimi naitwa Gachens Kivuruge, nipo na Nazda Boy lakini pia nipo na Nandy wa Kempu. Natamani kufahamu kwa upande wako sasa ndugu yangu. Ni kama una watoto wangapi hivi?
mimi
Au hata mmoja huna?
I mean, wapo lakini sitaki kuongelea kivile. Yani for now labda nitiki sina, lakini mke wangu ni mjamzito.
Kwa mke ndo mjamzito lakini hajawahi kuwa na mtoto.
Yeah. Amna.
Ah, sawa bana, pengine ungetiki sina, ni kama ungekuwa unaonekana kama unakataa hivi. Sawa, hatupo huko, turudi kwenye kazi sasa. Ndio hivyo. Unasema?
Mke ndo mjamzito.
Kwa Suni anajifunza.
Soon ndugu yangu, kama mapacha hata watatu hivi nitashukuru Mwenyezi Mungu. Yeah.
Sawa, natamani kufahamu kwa upande wako labda kimahusiano zaidi. Madam Teddy ni nani kwa Nazda Boy?
Madam Teddy alikuwa mfanyakazi wa Nazda Boy kwenye kundi la Guest Fest, na alikuwa ni CEO au msimamizi wa kundi nzima, lakini kwa sasa ni mtu wa kawaida. Yeah.
Hayupo.
Hayupo asha.
Umemwondoa.
Yeah.
Umemwondoa, amejiondoa.
Nimemuondoa mimi.
Kwa nini sasa ndugu yangu? Mara baada ya kumpata Nandy au?
Amna, kwanza hayo yote alitokea hata kabla Nandy mwenyewe simjui. Yeah, ilikuwa hivyo. Yaani nilimuondoa tu kwa sababu kuna kosa ambazo alifanya, basi kama nimuondoe. Yeah.
Kuna baadhi ya watu wanazungumza kwamba Madam Teddy pengine anaweza akawa ameondolewa karibu na Nazda Boy kwa issue fulani hivi ambazo pengine anaweza akawa ameziongelea. Tukichukulia mfano labda Nandy, hivi unamfahamu Madam Teddy au?
Simfahamu.
Haumfahamu hata kidogo? Kuna taarifa ziliwahi kusemekana kwamba Nandy wa Kempu ni kama sasa hivi kidogo ni kama sijui ndo ameolewa sijui mara tatu mara nne. Hii labda pengine inaweza ikawa ndo sababu ambayo labda ilipelekeaga kuondolewa kwa Madam Teddy kwenye kundi au?
Sababu ya huyu nani, huyu kuolewa mara nne?
Kwa sababu ya hiyo kauli.
Hapana.
Sio kweli.
Yaani tena narudilia kwamba haya yote yalitokea, Madam Teddy alitokea, mimi simjui huyo hapa.
Kwa mlikuja kukutana naye mkajuana, ameshaondolewa kwenye kundi.
Yeah, as you can see, tupo like close friends. Yeah. Sidhani kama kuna kitu ambacho kipo real, hapana. Eti mahusiano ya real kivile sioni.
Wewe na Madam Teddy.
Hata mimi na Nandy. Yeah. Lakini Madam Teddy mambo yake, swala lake ilikuwa ni kabla. Kabla hata urafiki wa karibu na Nandy haujawa.
Hivi Nandy wa Kempu si mdada fulani hivi ambaye ni mzuri, anafaa kuzaa na Nazda Boy au?
Yaani mimi blaza.
Nauliza, Nandy wa Kempu si ni mdada fulani hivi ambaye anafaa kuzaa na wewe au sio?
I mean blaza, yani kila mwanamke, yani hiyo ni lazima, ushaona, sio
Kwa upande wake kwanza, sio kila mwanamke.
si mwanamke lakini blaza.
Ndio nasema sasa, nauliza.
Blaza, yani hayo sasa ni mke wangu sasa, yani blaza. Mke wangu yani namuogopa sana. Namuogopa sana mke wangu.
Kwa hiyo ukitoa jibu hapo pengine inaweza ikaja kwa kimbembe.
Yani hata video hii au hata interview hii inaweza ikapigwa copyright. Kwa naogopa.
Sawa, Nandy wa Kempu, labda Nazda Boy ni mwanaume fulani hivi ambaye anafaa kuzaa na wewe.
Sijui.
Haujui, mtazame kwanza, hebu mtazame kwanza. Alafu ndio utoe majibu.
Ila sidhani.
Hauzani.
Hapana.
Haiwezi ikaja kutokea labda. Haitokaa itokee.
Na hiyo ndio ilikuwa sababu ya mimi niseme hivyo. Kwa sababu naweza nikaja kuongea hivi na yeye kwake ikawa hivi, ushaona. Kwa mwisho wa siku yeye ni mwanamke. Yeye ni mwanamke, wamezaliwa au wameumbiwa kwa niaba ya kuzaa. Na eti kwamba itokee, inaweza ikatokea kwa sababu mimi ni mwanaume na ni mwanamke. Yeah, lakini I don't think, sidhani kwamba right now ni muda wa hayo mambo, sidhani, kwa sababu kuna mtu.
Yes.
Sawa bana, swali la mwisho nafikiri lingeenda kwa Nandy, maana kuna watu wanazungumza mambo mengi sana mara baada ya kuona ukaribu wenu ni kama unazidi kunoga. Watu wanadai kwamba Nandy wa Kempu sasa hivi ni kama ameshaolewa kama mara 4 hivi. Hii kauli labda ni ya ukweli au inakuwa ni ya watu kuzungumza kutokana na wivu ambao wanakuwa wako nao kutokana na namna ambavyo mnakuwa mnachukulia.
Ni ya uongo na wataongea sana. Kama walinioa wao ndo wataongea. Ila mimi sijawahi kuolewa mara 4. Yeah.
Kiuhalisia inaweza ikawa kama mara ngapi hivi?
Mara moja tu.
Mara moja. Na ndio hii hapa ya Nazda Boy.
Labda niongee neno moja hapo. Mwanamke anapoolewa sijui mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, nne, inawezekana ni mzuri sana bro.
Anapendwa.
Yeah, yes, inawezekana ni mzuri. Unajua kuna wengine mpaka sasa hivi wapo nyumbani tu pale, hawafanyi chochote, wako pale wanatoka hivi, anarudi na mimba, anazaa nyumbani, ushaona?
Bado hapo manyumba.
Anaenda hivi. Sasa sijasikia habari ya kwamba huyu anazaa ovyo. Lakini habari za sijui ameolewa huku, sijui kuwa anawekewa mali, na maana ni mzuri sana unajua bro. Ila siongelee kwa sababu eti mahusiano nini, anaongelea yani kibinadamu. Yes.
Sawa bana, kipi labda ambacho pengine unaweza ukawa unacho kwanza cha kushare na watu ambao wanatutazama?
I mean, hapa is this relationship is not real. Yeah, it's not real. Wasije wakawa wanajihisi au kufikiria vitu vingine. Haijakaa mimi na Nandy we close friend, ni watu wa karibu kama hivi basi. Kwa hiyo mi na mke Marekani, ana mimba nataka nizalia. Kwa namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hayo mengine mambo ya kuongea ongea hayo ya kutaka kuvunjana nani moyo nini, binadamu tuachane na hayo mambo basi, ndugu yangu, tuachane tu na hayo mambo.
Kuna namna fulani labda mtoto akija kuzaliwa kule Marekani anaweza akaitwa Nandy au akiwa wa kike.
Nandy
Yeye hapa. Si rafiki yako ndo unasema?
Bana. Ay.
Sawa Nandy.
Hivi Yesu huko ana marafiki wangapi?
Si
Lakini sidhani kama kuna mtu ambaye shagazana akampanga Yesu. Sidhani blaza.
kwa upendo sasa.
Hivi kuna wanaomchukia Yesu? Alafu anampenda kabisa, wengine wanalala huko, lakini wakizaa utakuta mtoto anaitwa Fatuma, anaitwa Mwamvua, vitu.
Nandy, kuna uwezekano labda ukija kupata mtoto wa kwanza unaweza ukamuita Nazda Boy au
Ndio, hiyo ni ukweli.
Hapana.
mtoto wako wa kwanza.
Hapana.
Kwa nini sasa roho?
Wa kiume namuita Nyagdi Boss. Yeah.
Kwa unamkataa tena?
Namkataa nani?
Unamkataa tena Nazda Boy?
Si rafiki yangu tu. Labda nijisikie mimi akuwe mtoto wa 5 wa 4 ndo nampanga.
Ni bora asinipange. Mtoto wa tano. Yaani mwisha jaa hivi. Hapana.
Yes, hapa ni Ga Power TV. Subscribe, like, comment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Mimi naitwa Chance Kivuruge, Nandy wa Kempu, lakini pia yupo na Nazda Boy. Tulikuwa tunapiga nao mastori mawili matatu machache kuhusiana na shughuli ambayo ipo, ambayo inaendelea, lakini pia kuhusiana na vitu ambavyo pengine utakuwa ulikuwa hauvifahamu kutoka kwao. So weka comment yako hapo kulingana na kitu ambacho pengine unaweza ukawa umekisikia au kukigundua ambacho hakipo sawa na kipo sawa. Sisi tutaendelea kufuatilia na kulifanyia kazi. Bye bye.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.